Katika visa vya mimba za utotoni na kuwa na idadi kubwa ya kina mama wachanga. Kuna wale ambao wamekuwa na utata sana katika kutumia kinga na njia za kupanga uzazi.
Sasa kondom kutumia kondom hiyo naona si mbinu nzuri. Kwa sababu gani? Yule ni mtu nimeoa na ni kitu yenye inajulikana kwa kila mmoja kwa yeye ni bibi yangu. Kwa hivyo mambo ya kutumia kondom mimi I do not prefer kwake yeye kama bibi.
Wangu haujaridhika kutumia hiyo family, kwa sababu mimi mwenyewe hata watoto wangu huwa wanachukua miaka 3 ndio nipate mtoto mwingine. Kwa hivyo sioni haja kuwa ati lazima nitumie hiyo family. Inaonekana hiyo inatosha kwa Mungu, hiyo family ambayo naipata kabla ya kutumia madawa.
Hata hivyo, idadi kubwa sasa imeanza kujihusisha, huku idadi ya wanaume wapatao asilimia 84 wakisemekana kushiriki maswala ya afya ya uzazi.
We've been able to distill the misconception as far as the man is the only person that is able to make the decision for their wives in this community.
Mimi kama mwanamume, kusema ile wazi ni kwamba mbinu ambayo nilitumia ni kwanza ni condom ambayo ndio ambayo nilikuwa natumia. Pili, nikawa natumia ile kuna ile ingine ambayo tunaita natural ile ya kufanya alafu na ku.
Family planning natumia ile ya miezi 3. Tunaweka, kuna ile sindano ya miezi 3 ndio natumia, na niko na watoto wanne. Nilipata watoto wanne. Mtoto wa kwanza nilimpata nikiwa sijamaliza form 4, nilienda mpaka form 3 nikaacha kwa sababu ya karo, ndo nikapata kijana. Sahii niko kwa bwanangu akanioa, ndo nikapata huyo mtoto wa kwanza, ambao huyo mtoto wa kwanza sahii yuko form 1, mtoto wa pili yuko grade 6, mtoto wa tatu yuko grade 4 na mtoto wa nne yuko.